Mtazamaji wa Bongo5 TV, tulikuwa maeneo ya Sea Breeze mapema leo asubuhi kuangalia hali halisi ya beaches zetu kutokana na tahadhari ya kimbunga Jobo ambacho kimekuwa kitangazwa na TMA, lakini wananchi na tahadhari mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa. Lakini naona asubuhi hali imekuwa shwari kidogo, ingawa kuna mawingu na manyunyu kwa mbali sana. Hapa nakutana na kijana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abbas Shaban Saidi.
Abbas Shaban Saidi.
Naam.
Uko maeneo ya beach ya Kawe.
Naam.
Leo hali ikoje hapa?
Hali ni shwari kama unavyoona, mawingu kidogo, hali ya hewa inaruhusu na hata hivyo tupo hapa kwa ajili ya mazoezi. Hali ipo vizuri.
Leo umefika saa ngapi hapa?
Nimefika hapa toka saa 12 kamili nikawa napasha pasha hapa hapa maeneo ya bichi.
Okay. Beach ulikutaje leo labda?
Bichi nilikuta kwenye hali ambayo ni ya kawaida ambayo nimeizoea, ila maji kidogo yamehama kidogo, yamepungua. Hakuna ile kasi kubwa ya maji ya kutia mashaka kuweza kuleta hatarishi.
Okay. Na wakati unakuja na zile tahadhari ulikuwa unabahatisha ama ilikuwaje?
Hapana, sikutegemea kama nitakuta hivi, maana tayari kulikuwa na taarifa ambayo ni ya taharuki kwamba kutakuwa na hali ya hewa, mchafuko wa hali ya hewa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa, hali ya hewa inaruhusu.
Wa Bongo5 TV nilikwambia bado tuko maeneo ya beach ya Kawe. Tumetoka Sea Breeze, tumekuta hali ni shwari na watu bado wanaendelea na shughuli zao. Hapa nimekutana na kijana, unaitwa nani?
Naitwa Salum Mwago.
Wewe hapa ni kama nani kwenye hii beach hapa?
Mimi hapa ni mwenyeji wa hapa, lakini pia ni mvuvi.
Mvuvi. Okay. Kulikuwa na tahadhari kubwa ya kimbunga Jobo na mpaka sasa hivi hali ikoje, unaionaje?
Kutokana na tahadhari iliyotolewa na hali ya hewa jinsi ilivyo, nadhani hali iko tulivu japo na mawingu mawingu kama yanavyoonekana, lakini hatukutarajia kwa sababu tahadhari ya kimbunga iliyotolewa ilikuwa ni kubwa, na tuliamini sote kwamba kile kimbunga kitakuwa kikubwa, na hata mwenendo wa wavuvi leo uendaji wa baharini, nadhani mwenyewe unaona kwamba vyombo vichache tu vilivyoshuka. Kutokana na watu kuwa na mashaka, kutokana nasikia hata kwamba vyombo vya usafiri vimezuiwa siku ya leo visitoke. Kwa hiyo hata wavuvi nao pia wameingia katika mashaka, lakini hali inaonekana kuwa ni tulivu kama unavyoona.
Wewe ni mzoefu kidogo kwenye hali ya bahari kwa sababu ni mzoefu wa maeneo haya. Leo na siku zingine kuna tofauti gani?
Tofauti ipo kwa sababu hiki kipindi sio kipindi cha upepo kuwa tulivu sana kiasi hiki. Kipindi hiki hapa maana yake upepo unakuwa ni mwingi. Kwa sisi watu wavuvi maana tunasema kwamba ni nyakati za kusi. Maana yake upepo huwa unaambatana na mvua nyingi tu. Lakini leo hali imeonekana kuwa tulivu sana, maana yake si kawaida. Si kawaida. Kwa hiyo maana yake kwamba tunaweza tukaamini kwamba lile lilosemwa inawezekana likawe.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko maeneo ya beach ya Kawe hapa na tumeangalia tu wananchi wanaendelea na shughuli zao ndogo ndogo, kuchukua tahadhari ya kimbunga Jobo ambacho kimetangazwa na mamlaka ya hali ya hewa, lakini pia na viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge. Lakini pia hapa nimekutana na mwananchi na ni mwenyekiti wa
BMU.
BMU ni nini hii?
Beach Management Unit.
Okay, ya Kawe.
Beach Management Unit ya Kawe.
Ya Kawe. Okay, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Mudu Salum Mbegu.
Okay.
Mudu Salum Mbegu.
Okay. Leo hali ikoje? Tunaona kumetulia sana.
Hali sio kama imetulia kwa sababu hali mara nyingi zinakuwa hazitabiriki. Mara nyingi unaweza ukaiona mchana asubuhi hivi imetulia kwa sababu tangu usiku imetulia hali. Lakini inawezekana kwamba mchana ikaja hali ikabadilika. Hii ni hali ya kawaida kwa sisi wavuvi tushaizoea. Unaweza ukaikuta kwamba mchana hivi, jioni hivi, usiku hivi. Sisi tushaizoea.
Okay.
Umeona hiyo?
So una wito gani kwa wavuvi wenzako ambao wako hapa?
Wavuvi sawa, kwa sababu serikali imetoa tahadhari. Kama serikali imetoa tahadhari basi tujihadhari, kwa sababu hakuna jinsi. Tahadhari zinazotolewa na serikali tunatakiwa tuziheshimie. Kwa sababu kwanza hakuna jinsi, kwa sababu serikali ishatoa tahadhari na sisi tunatakiwa tuziheshimie tahadhari. Inabidi tusitishe kwenda baharini, tusitishe kufanya kazi, tuangalie hali itakuwepo, kwa sababu leo ndio kesho na kesho ndio leo. Hakuna utakachopoteza katika leo na kesho.
Leo hali mlivyoamka asubuhi na mkilinganisha na siku zingine, bahari leo ikoje?
Bahari kwa leo na jana na juzi ina utofauti. Juzi bahari ilikuwa imevurugika na jana bahari ilikuwa imevurugika, lakini kutokea jana usiku mpaka hali ya hewa leo, yani wimbi limepungua sana. Umeona? Kwa sababu hivi vitu mara nyingi sisi tunaweza tuka na mitambo na nini na nini, lakini vyote hivi mwenyewe Mungu. Kwa sababu mmiliki ni Mungu. Sasa Mungu anaweza akaamua jambo lote katika hili. Aizaliwe, aizalisiwe. Lakini tahadhari muhimu. Lakini Lakini kuhusu hali ya hewa mwenyewe sana sana Mungu.
Kabisa.
Sana sana Mungu.
Okay.
Sana.
Asante sana. Nimekutana pia na mzee wangu hapa, lakini ni wanamuita mzee wa busara hapa kwenye beach ya Kawe. Kubwa zaidi kuzungumza kutokana na hali leo asubuhi kumeamkaje. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba bwana, hali vipi?
Safi, unaona vijana wanakutana tania.
Imekupitia somo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Yasin.
Jazakallahu khairi. Naam.
Na wewe imepanda kidogo?
Mimi la, utauliza samaki baharini bwana.
Okay. Nyie ndio wenyewe wenyewe.
Ndio alwatan.
Okay. Sasa leo tuko hapa bichi, lakini kikubwa zaidi kulikuwa kuna tahadhari kuhusiana na kimbunga Jobo ambacho jana serikali imezungumza, lakini pia mamlaka ya hali ya hewa imetoa taarifa yake. Nyie ni wazoefu, sijui ni pia ni mvivu katika, ni mvuvi katika eneo hili kwa muda gani?
Bila shaka ni mna maisha yangu yote katika hii toka nijitambue mimi niko katika masuala bahari.
Okay. Leo hali umeionaje kutokana na tahadhari ambayo imetolewa siku ya jana?
Hali ni ya kwa sasa ni ya kawaida, kwa sababu haya mambo yote haya ni kadari yake Mwenyezi Mungu. Hakuna kiumbe yote ambaye kuwa anaweza kusema jambo likawa isipokuwa mpaka idhini ya nani?
Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yake Mwenyezi Mungu, isipokuwa wanadamu amepewa upeo tu kidogo na Mwenyezi Mungu kuchambua na kutambua mambo, lakini sio yote, wala hawezi kuyadhibiti yote. Na hii kuambiwa kwamba kimbunga kitakuja ni nani, hiyo ni kama tahadhari tu, lakini anayejua ni Mwenyezi Mungu. Naona bana, ni kadiri ya Mwenyezi Mungu, na haliji lenye kuja kama Mwenyezi Mungu hajamuru lije. Faalu lima yuridu, Mwenyezi Mungu hufanya atakalo. Ana amru idha arada shay'an kun fayakun, analoliamuru Mwenyezi Mungu liwe, kuwa lila kuwa. Kwa hiyo halina mjadala juu hili, isipokuwa kiubinadamu, kifikira zetu sisi wadhaifu wa kibinadamu, inapotokea swala kama hili ni lazima tulipe kwa wastani, tulipe kipaumbele kuangalia kwamba lisemwalo lipo na kama halipo wakati wote linaweza likotokea. Sasa ile tahadhari ikishawekwa na watu wakiambiwa swala kama lile ni swala la msingi wa kuliwekea katika mazingira ambayo kuwa ya kulihofu hilo jambo, kwa sababu leo utapolidharau likitokea utamlaumu nani? Kuna wakulaumu kwa sababu taarifa umefanyaje, umepewa. Lakini leo utapoleta dharau, ngoja ni hiyo sio sahihi. Lazima tukae tujadili na tukae tufikirie kwamba mletaji ni Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayewapa wanadamu wale wale waliofikiria ile jambo na kalitangaza. Kwa hiyo kila jambo lina mahala pake.
Leo bahari ina tofauti gani na siku zote ambazo umekuwa hapa?
Kwa sasa hivi hali ya bahari iko shwari na hakuna tofauti, ni hali ya kawaida tu kwa sasa hivi. Sijui baadaye, kwa sababu tunatambua la sasa, la baadaye hakuna mwenye kuweza kulijua, lakini tuchukulie hapo hapo. Kwa sasa hivi hali ni ya kawaida, lakini tahadhari ibaki. Ndio maana ukaona vyombo vyote sasa hivi wote ngilikuwa shashua, lakini waoga ni waoga kuona hali ya mambo sio. Kwa hiyo lazima tufikirie hilo.
Okay, mzee wangu. Mzee wangu unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Khatibu Nasor Hassan.
Ni mvuvi mkongwe.
Bila shaka mimi wote hawa wamenikuta katika bichi. Hao wote unaona hivi hizi mvi hizi zimetokea humu baharini. Kwa hiyo swala imamu wa bahari, nashukuru sihaba Mwenyezi Mungu aniwezesha mpaka umri huu nilionao, ndio shughuli zangu. Nimempaka sehemu za Mombasa huko nimekwenda kwa ajili ya shughuli hizi hizi za kiuvuvi.
Asante sana mzee wangu.
Na mimi
Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, nilikwambia nitakuwa maeneo ya beaches mbalimbali kuangalia tu hali ikoje, na leo niko mitaa ya beach ya Kawe kuhusiana na kile kimbunga Jobo ambacho kimetangazwa sana siku hizi mbili, lakini pia mitandaoni, vyombo vya habari, tahadhari ilikuwa ni kubwa sana. Na leo mapema asubuhi siku ya Jumapili tarehe 25 tuko maeneo ya hii beach ya Kawe na tukutana na wavuvi leo wakiwa bench kabisa hapa, kama unavyoona wametulia na hakuna shughuli yoyote inaendelea. Mambo vipi?
Mambo safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Hassan Shaweji.
Ni mvuvi wewe.
Ni mvuvi.
Okay, leo tunaona tahadhari mmeamua kutekeleza.
Tahadhari ipo na nimeamua kutekeleza kwa sababu tuliambiwa kuna kimbunga leo tarehe 25 na kweli si tahadhari tukanao vile vile, lakini baada ya wavuvi wengine vile vile leo hawaendi baharini, au sio? Kutokana na tahadhari ya kimbunga, lakini na baadhi ya vyombo vingine vitaenda vile vile. Na vile vile tumesikia utabiri wa hali ya hewa leo jana kuanzia saa 2 asubuhi amesema kimbunga vile vile kimenyonywa, kitakuwa kuna kimbunga, sema baadhi za mvua itakuwa na mvua nyingi tutatokea na kwa mvua.
Okay.
Lakini kimbunga kitakuwa amesema kitakuwa hakuna vile.
Itakuwa kinyume, lakini wavuvi, baadhi ya wavuvi wataenda kazini kama kawaida na kuwa na wameambiwa waweke na tahadhari vile vile.
Okay.
Tahadhari iwepo.
Okay, sasa leo bahari imeamkaje na nyinyi ni wazoefu wa maji?
Bahari sisi tunaiona leo imeamka vizuri tu, imeamka, tuna hali ya mawingu mawingu tu ya kawaida, lakini sisi hali huwaga haitutishi vile vile kwa sisi wavuvi. Hali huwaga haitutishi na baadhi ya watu wataenda kazini kama kawaida.
Leo mtaenda kazini saa ngapi tena hivi?
Leo wataenda kazini kama mida hii, mida si mirefu tunaenda kazini. Hapa tulipo tunasubiria chambo tuelekeze tu kazini.
Eh?
Hapa tulipo tunasubiria chambo.
Mbona unasema kwamba labda hii hali kwa sababu leo ni upepo wa kusi na bahari imetulia hivi kuna jambo? Wavuvi wenzenu wanasema hivyo.
Sisi muda mwingi bahari tushavua, sio leo, tumevua miaka mingi sana uwaga, miaka mingi uwaga tunaenda kwa tahadhari. Na kipindi kifika kama miaka kama hii hapa, kifika mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 4 uwaga tuna tahadhari vile vile. Tushajua hali hii, kishafika miezi kama hii hapa, yani upepo unakuwa haujatulia sehemu moja. Unapokaa wingu, unapotokea upepo vile vile. Sasa uwaga tunaendaga sisi na tahadhari.
Tahadhari gani mmechukua nyinyi mnavyoenda hivi?
Sisi tunaendaga na tahadhari. Tunajua sisi tunapoelekea mitaa gani sasa hivi tuelekee. Sasa kipindi kama hichi hapa waga tuelekee mitaa, kwa sababu sisi waga mara nyingi uvuvi wetu tunatumia sisi wa kutweka. Hatutumii uvuvi wa mashine vile vile. Sasa kipindi kama hichi waga tunaenda na tahadhari, tunajua kipindi gani tukakae ili tupate usalama zaidi wakati wa kurudi vile vile.
Okay. Kuna wakati umewahi kupata experience yote ya kupata dhoruba ukiwa huko kubwa sana, labda upepo mkali, na umewahi kupitia hiyo?
Upepo mkali mara nyingi huwa tunaupata, upepo mkali mara nyingi tunaupata, na tushauona upepo mkali mara nyingi waga sisi waga vyombo vyetu tunatweka, kwamba tukipata upepo mkali mara nyingi waga tunatua chombo au tunatia nanga kwa tusubirie mpaka upepo upite kwanza. Au tukitoka hapo tunaanza na safari ya kuondoka.
Hakuna dhoruba kali ambayo umewahi kuyapata mkiwa huko?
Zuba kali. Zuba kali waga tunapata zote changamoto za kazi, lazima tupate za madharuba makali, lazima tuyapate. Lakini waga sisi binadamu labda tulete tahadhari. Tukishapata dharuba kali tunajua hii dharuba hili halifai kusonga kwenda mbele. Na maana tunasokota vitu ni chombo chetu tanga, tunatua chini, tunatia nanga, tunasubiri dharuba lianze kupungua, tuanze na safari tena.
Okay. Kwa hiyo dhoruba ikiwa kuteni huko, kumbe mnakiweka chombo mtembei yani.
Hatutembei tena.
Okay.
Tunatia nanga, tunasubiri dharuba lipate kupungua, tuanze na safari.
Kwa muda gani inachukua?
Uwaga saa nyingine inaweza kachukua hata saa moja au masaa.